Kwa kawaida rindimo la mitambo ndio huwakaribishwa hapa, lakini leo kimya kimeshamiri. Mashine zimezimwa hasa baada ya maafisa wa DCI kuvamia kampuni hii ya Heykal Packers mwendo wa saa 6 adhuhuri. Kulingana na wapelelezi walioambatana na maafisa kutoka mamlaka ya kutathmini ubora wa bidhaa KEBS na idara ya afya ya umma, biashara haramu huendeshwa hapa. Ni uvamizi uliofanikisha kutwaliwa kwa magunia 2600 ya sukari ambayo Heykal Packers inadai yalitolewa katika kampuni ya sukari ya West Kenya na magunia 600 ya mchele kutoka Thailand. Kulingana na DCI, kampuni hii imekuwa ikipakia sukari kutoka viwango vya kilo 1 na kilo 2 na kutia nembo za Naivas Sugar na Economy. Aidha, kampuni hiyo inadaiwa pia kupakia mchele katika viwango vya kilo 1 na kilo 2 na kutia nembo za Naivas Rice. Heykal Packers kwa upande wake inadai imepewa kandarasi na duka kuu la Naivas kufanya shughuli hiyo kwa niaba yake. Lakini cha kutia hofu ni kwamba kampuni hii ilikuwa ikiweka mchele wa kiwango cha chini katika karatasi zenye chapa ya kuonyesha ubora wa hali ya juu. Heykal Packers pia inadai imepewa idhini na kampuni ya West Kenya kufanya shughuli hiyo na ni wauzaji rasmi wa sukari ya West Kenya na mchele wa Thailand kwa duka la Naivas. Makachero wa DCI amechukua stakabadhi zilizotolewa na kampuni hiyo ili kutafuta ukweli wa mambo. Ismail Mohamed, mmiliki wa Heykal Packers, alitiwa mbaroni kabla ya kuachiliwa kwa dhamana ya polisi ya shilingi 100,000 huku akisubiri matokeo ya uchunguzi wa stakabadhi zake. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.